Taarifa zinasema ushindi wa Donald Trump Marekani ni makaa ya mawe katika serikali ya Rais William Ruto nchini Kenya. Taarifa hizi zimeweza kufichuliwa na mbunge mmoja kutoka katika bunge la Jamhuri ya Kenya. Mbunge huyu ameibuka na kufichua siri nzito ya mambo makubwa na mazito kuhusiana na ushindi wa Donald Trump kuwa rais wa sasa wa 47 wa Marekani itakuwa ni makaa ya mawe katika serikali ya Rais William Ruto nchini Kenya. Taarifa za ndani kabisa zinasema Donald Trump, mbunge mmoja kutoka katika bunge la Jamhuri ya Kenya, asema matokeo ya uchaguzi wa Marekani ni pigo kwa serikali ya William Ruto. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni kusihi ungana nami doti kwa doti kuanzia hapa hadi mwisho wa habari hii, ili kusudi mimi na wewe sote kwa pamoja twende tukaupate undani wa habari hii na kuona inakuwaje ushindi wa Donald Trump nchini Marekani kuwa makaa ya mawe katika serikali ya Rais William Ruto. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi ni miongoni mwa viongozi wa Kenya waliosherehekea ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024. Hata hivyo, katika ujumbe wake Amisi alisema mapenzi ya Trump ni habari mbaya kwa utawala wa Rais William Ruto. Kulingana na Amisi, uongozi wa Trump utalazimisha utawala wa Kenya Kwanza kufanya kazi kwa bidii kutotegemea misaada kutoka nje. Nairobi. Ushindi wa kihistoria wa Donald Trump katika uchaguzi wa Marekani wa 2024 umeendelea kuvutia hisia tofauti duniani. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi ni miongoni mwa viongozi ambao wametoa maoni yao kuhusu nini cha kutarajia baada ya Trump kurejea ikulu ya White House. Kwa nini ushindi wa Donald Trump ni pigo kwa Ruto? Amisi Caleb alisema ushindi wa Trump ni habari mbaya kwa utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza. Mbunge huyo mchanga alidai kuwa wagombea urais wa Republican hawaamini katika falsafa kwamba misaada ya kigeni inaweza kutumika kuendeleza Afrika. Alisema kuwa ushindi wa Trump utaathiri programu nyingi zinazoendelea zinazofadhiliwa na Marekani nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na misheni ya Haiti. Ushindi wa Trump ni habari mbaya kwa utawala wa Ruto. Trump anachukia misaada ya kigeni kama njia ya kuendeleza Afrika. Hata kutana na Ruto kutoa taulo za bure na vyandarua. Hata idhinisha Kenya kama mshirika asiye wa NATO, kuonyesha uwezo wa kijeshi unaolingana na utawala wa kikanda. Ataondoa mpango unaofadhiliwa na Marekani nchini Haiti, Amisi alisema. Kiongozi huyo wa ODM alibainisha kuwa utawala wa Ruto utalazimika kufanya kazi kwa bidii ili kutotegemea msaada wa Marekani. Lakini kuna uwezekano mkubwa zaidi huenda akazuru mataifa machache ya Afrika kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 4 aliokaa ofisini kwa madhumuni ya uhusiano na kuzuia ushawishi mkubwa wa miundombinu ya China. Kenya sasa italazimika kufanya kazi kwa bidii na kuacha kutegemea mataifa ya Magharibi. Kenya inahitaji ufufuo, aliongeza Caleb Amisi. Mbunge huyo mchanga alionekana kumdhihaki balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman kuhusu matokeo ya uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu wa 2024. Katika ujumbe wake wa Twitter, Amisi alishangaa kwa nini Whitman anachukiwa na Wakenya wengi ambao baadhi yao walimkanyaga X kufuatia ushindi wa Donald Trump. Kwa nini USA Embassy Kenya anakuwa balozi wa Marekani anayechukiwa zaidi katika historia ya Kenya alifanya nini? Amisi aliweka pozi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, hivi Ndivyo ambavyo taarifa zimetufikia katika meza yetu ya habari, nasi kwa utashi wetu tunahakikisha ya kwamba habari zote zinazokuwa zinatokea hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya mataifa ya Afrika Mashariki tunazikusanya, tunazifanyia upembuzi yakinifu na kisha tunazisogeza kwako ili kusudi nawe pia uweze kupata kufahamu mambo ambayo yanaendelea ndani ya mataifa yetu ya Afrika Mashariki lakini pia na nje ya mipaka ya mataifa yetu pendwa kabisa ya Afrika Mashariki. Je, ni kweli kwamba ushindi wa rais wa 47 wa Marekani Donald Trump unaweza kuwa makaa ya mawe katika serikali ya Rais William Ruto? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kujadili katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa X, huku wakisema ya kwamba inawezekana. Lakini pia mijadala ya Wakenya wengi kuhusiana na ushindi wa Donald Trump kuwa kama makaa ya mawe katika serikali ya Rais William Ruto wameambatanisha na ile kauli aliyoizungumza mbunge kutoka katika bunge la Jamhuri ya Kenya, Caleb Amisi. Wameambatanisha ama wameunganisha jinsi ambavyo amezungumza Caleb Amisi, lakini pia wameweza kujadili na kusema kwamba atakachokifanya Donald Trump kulingana na kauli ya Caleb Amisi ni moja kati ya vitu ambavyo wao wenyewe wanavitarajia na wanavitegemea, kwani taifa la Kenya linao uwezo wa kujiendesha lenyewe kwa sababu linazo rasilimali za kutosha kama madini na kadhalika, kitu ambacho Wakenya wengi wamekuwa wakitamani kwa kipindi cha muda mrefu kwamba taifa la Kenya liweze kujiendesha lenyewe, kwa sababu uwezo wa kujiendesha taifa kama taifa la Kenya, uwezo huo upo. Hiyo ni mijadala na maoni ya Wakenya, sio maneno yangu. Ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mtandao wa X, kwa sababu mtandao wa X ni moja kati ya mitandao mikubwa sana duniani ambayo inawaunganisha watu kwa ukubwa sana, na ndipo ambapo watu hukutana na kuzungumza feelings zao, hukutana na kuzungumza yaliyomo katika mioyo yao. Sasa Wakenya wameweza kuwa wakijadili hivyo baada ya kuwa mbunge Caleb Amisi amezungumza hayo, lakini pia kwamba ushindi wa Donald Trump na jinsi ambavyo falsafa zake zilivyo za kutopenda kutoa misaada kwa mataifa ya Afrika inaweza kuwa ni makaa ya mawe katika serikali ya Ruto.